Ndugu Waislamu, sote tunafahamu kwamba siku ya Jumatatu kama tulivyo katika Jumatatu ya leo ndiyo iliyokuwa yaumu bidayati as-siyam, siku ya kuanza somo. Tulianza Jumatatu tunaona kama jana, na hivi sasa tumeingia katika Jumatatu nyingine. Kwa ajili hiyo ni mazingatio na ibra ya kila mmoja kufikiria na kutafakari kwamba ikiwa mambo ni hivi, basi mimi wakati wangu na umri niliopewa utamalizika kama vile wiki ya kwanza mwezi wa Ramadhani ilivyomalizika. Na halaka yetu ya leo katika Masjid Musa, ambayo ni halaka ya pili ya Jumatatu, nataka tuzungumzie kwa pamoja, tutafakari moja katika masomo tunayoyasoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, somo muhimu sana ambalo somo hili walilahi alhamd lafanyika sana katika mwezi wa Ramadhani na katika miezi mingine hufanyika, lakini kwa kiwango ambacho hakifikii namna somo hili linavyofanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nalo ni somo gani? Ni somo la adau as-salawati al-tatawwu na salawatu nafila. Waislamu kufanya bidii na kujizatiti kuweza kuswali sala za sunna katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ni madrasa, madrasa ya ajabu sana, madrasa ambayo kipindi cha kusoma season yake ni mwezi mmoja, likizo ni miezi 11. Hakuna shule yoyote katika dunia hii ambayo eti watu wasoma mwezi mmoja alafu likizo ni miezi 11, isipokuwa madrasa tu Ramadhani. Lakini likizo hiyo ambayo ni miezi 11 ina homework nyingi, homework nyingi sana. Miezi 11 wafanya homework mpaka kuingia Ramadhani nyingine. Sasa usiku huu wa Ramadhani, kuanzia usiku wa kwanza mpaka kumalizika Ramadhani, huwa tuna somo la kuswali swala ya sunna ambayo ni qiyamul layl na ambayo ni tarawih. Waislamu wengi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengi huswali swala za usiku, tahajjud, qiyamul layl ni kidogo sana, illa man rahimahullah, isipokuwa yule ambaye Allah tabaraka wa taala taghammadahu birahmati. Sasa somo hili ambalo tunapewa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani twatakiwa tudumu nalo, na somo hili lina manufaa makubwa sana. Mimi nataka nizungumze maneno ya mmoja katika wanazuoni na mwanachuoni wa kitambo, si wa kisasa, ni mwanachuoni ambaye ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, ambaye ni Al-Hafidh Ibn Kathir katika baadhi ya muallafat Al-Bidaya wa Nihaya na tafsiri yake ambaye ni mashuhuri, tafsiri ya al-Imam Ibn Kathir kuhusiana na masala ya kuswali swala za sunna. Yani ni jambo la kusikitisha sana, swala hizi za sunna sisi wengine hata mwezi mtukufu wa Ramadhani hawana kablia wala hawana baadia, na hizi zaendelea siku zote, lakini Ramadhani zatakiwa ziwe zaidi. Kisha kuna kitu kimejificha kwa watu wengi katika swala za sunna. Kuna sunna nyingine inaitwa sunna al-mutlaq. Sunna mutlaq sio katika rawatib, sio kablia na baadia. Ni kama hivi tulivyomaliza kuswali sala ya dhuhuri, ikafika saa 8 ukasema kwa nini nisiswali raka 6 kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala? Hal hiya bid'a? Je, hiyo ni bid'a? Si bid'a, sio bid'a. Yani tuliposwali sisi swala ya dhuhuri mpaka kufika swala ya alasir, kuna uwezekano wa mtu kuswali takriban hata raka 30, hata raka 20, hata raka kadhaa. Hiyo inaitwa sunna mutlaq. Wanazuoni madhehebu yote waikubali. Sisi wengi tumezoea kablia na baadia, lakini ukisoma tarajum za ahlul ilm, wanazuoni kama Imamu al-Bukhari Saa nyingine utasikia ameswali kwa usiku mmoja alfa rakaa, rakaa 1000. Sasa utajiuliza, sisi twajua, sisi Masjidi Musa, sisi Qiyamul Layli hii twaswali 11 mwisho, kweli 11, lakini hii 11 ni kulingamana na yale mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya salafu saleh. Lakini kuna sunna nyingine ambazo zinaitwa mutlaq ambazo Waislamu wengi huwa tumeghafilika nazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Daud na wengine katika wanazuoni wa hadithi, alikuwa akiswali swala ya maghrib, akiswali salati al-maghrib yatanaffal yatanaffal mpaka unaingia wakati wa sala ya Isha. Anaswali sunna, akimaliza anatoa salamu, anaswali, anatoa salamu, anaswali, anatoa salamu. Baada ya kumaliza sala ya maghrib ila an yadkhula waktu salati al-isha. Hii sunna inaitwa sunna mutlaq. Sasa misikiti yetu leo tukishamaliza mfano darsa, tutaswali rakaa mbili zile kawaida au rakaa nne, alafu iliyobakia sasa tunalala. Ishakuwa sasa msikiti Musa vitanda vimejaa mewa, sasa hakuna mahala pa kuwekwa wagonjwa. Wagonjwa sasa waje Masjidi Musa na madaktari waje watiwe dirifu za maji kutoka zinazotoka kule katika madirisha. Hivyo ndivyo ilivyo, wala si hapa peke yake Masjidi Musa na misikiti yetu mingine. Lau Muislamu angejua hili ambalo twalisema, ndugu zangu, angelikuwa hata kijinyosha ni kidogo tu, kidogo tu, alafu yainuka yuwasali sunna mutlaqa, raka mbili toa salamu, raka mbili toa salamu, soma Qur'an, soma Qur'an. Akiona kidogo kama vile asoma Qur'an, sasa anaona kuwa sasa hasomi vizuri, anaweza kuchukua udhu, anaswali tena raka mbili, anaswali tena. Hiyo inaitwa sunna mutlaka. Wengi katika sisi labda ukiona mwenzako swali hivi waweza kumtuhumu huyu anaswali swala za bid'a. Min aina hadha? Hal sallaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam? Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walikuwa wakizileta hizi sunna mutlaka kwa wingi. Faida za sunna hizi ni mambo matatu ambayo tumetajiwa na wanazuoni. Jambo la kwanza, kukithirisha swala sana sana kwa wingi, kila ukipata nafasi swali, kila ukipata nafasi swali, isipokuwa zile nyakati ambazo twazijua imekatazwa kuswali ndani swala isiyokuwa na dharura yoyote usiswali, zajulikaniwa zile nyakati tatu, lakini zilizobakia zote ni wakati Muislamu akipata nafasi anatakiwa aswali. Ma faidatu hadhihi tatawuat, faida gani ya sunna hizi? Faida ya kwanza, wanazuoni katika mafundisho ya Qur'an na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda umumi albalwa ala ummati alislamia, ni wakati umma wa Kiislamu unapopatwa na balaa, kapatwa na matatizo. Waislamu kama leo wateswa huku na huku, wadhulumiwa. Waislamu maradhi yamekuwa mengi, Waislamu mambo yao hayaendi, balaa tofauti tofauti. Wakati huo ni sunna kwa Muislamu kusali sana swala za sunna na kuhimizana maduat na ulamaa wa zama hizi kuhimiza watu wao. Haya yanachukuliwa katika surati Yunus. Allah tabaraka wa taala akimzungumzia Mtume Musa alayhi salam na ndugu yake Mtume Harun alayhi salam, wakati Firaun anaadhibu Bani Israili, anawatesa, anawanyanyasa. Kitu gani ambacho kiliwasaidia Nabii Musa na Nabii Harun alayhi salam na Bani Israili? Allah tabaraka wa taala aliwaletea wahi wafanye haya ambayo tunayasema hivi sasa. Katika surati Yunus Allah tabaraka wa taala asema, wa auhaina ila Musa wa akhihi, tukamletea Musa wahai na ndugu yake Harun, antabawaa liqaumikuma bimisra buyutan waj'alu buyutakum qibla wa aqimu salah. Allahu akbar. Allah tabaraka wa taala aliwaamrisha Musa na Harun waamrishe Bani Israili wasimamishe sala. Neno kusimamisha swala sio swala za faradhi peke yake, hata swala za sunna zataka zisimamishwe sawa sawa, swala kama zile.
Usiswali sunna kwa vile sunna haina neno, swali haraka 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 haraka, la. Swali kwa unyenyekevu, swali kwa huduu, swali kwa tumaanina, isipokuwa katika baadhi alhalat almustathna min hadha. Mfano wakati wa tuseme wakati wa tahiyatul masjid, umeingia msikitini wewe waswali, alafu kuna kimiwa na tayari uko katika haraka ya pili, ushatoka katika rukuu, usharudi sami Allahu liman hamida, ukasikia Allahu akbar Allahu akbar. Sasa unaitimiza ile haraka ile imesihi katika mafundisho ya sheria na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sunna yataka iswaliwe, hata hii tarawih iswaliwe kwa unyenyekevu na kwa hudu na tumanina, sio Allahu akbar sami Allah Allahu akbar Allahu akbar, tarawih express, si sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala alimwamrisha Mtume Musa na Harun waswali kwa wingi, waswali kwa wingi, waj'alu buyutakum qibla wa aqimu salah, simamisheni sala. Sala yatakaisimamishwa. Waislamu wengine ikiwa labda mkewe hasali na ni mitihani hiyo yapata watu, au mwanawe hasali, basi kukosea, mwambia mwanangu fanya bidii angawa iwe waswali swali. Allah hataki kuswali swali bwana, mwambie mke wangu aqimi sala, simamisha sala, mwambie fanya bidii swali swala swali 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 swali, nani atakubali swali swali hii? Mtoto mtu mwambie simamisha sala. Kwa hivyo swala ikiswaliwa wakati wa watu kujitolea kama hivi tulivyosema, basi balaa inatoka katika umma na Allah tabaraka wa taala awatengezea mambo yao. Allah alipotaja aya hii mwisho akasema wabashiril mu'minin, wabashiril mu'minin, wape bishara waumini, bishara njema wape waumini kwamba watakapokuwa wanaswali sana, basi Allah tabaraka wa taala atawafungulia mambo yao, atawafungulia milango ya kheri na milango ya baraka. Allah tabaraka wa taala atawafanyia yaliyo mazuri. Sasa sisi ndugu zangu Waislamu, huu wakati tulionao kweli twakunuti ni sunna. Ikiwa umma umefikiwa na mazito, umma wadhulumiwa kama tunavyoona leo sehemu kadha wa kadha katika ulimwengu, lakini kiasi gani sisi Waislamu tulio hapa sasa ambao tuko 200 au 300 tuwasikiliza maneno haya, kiasi gani kila mmoja katika sisi anaswali swala za sunna? Kwanza kabla ya kuingia ile sunna mutlaka, hata hii sunna hii ambayo ni kablia na baadia, hivi tunavyozungumza maneno haya, kuna Muislamu leo ni miaka 5 hajawahi kuswali kablia, hajawahi kuswali baadia. Yeye waja tu swali faradhi waenda zake. Kuna wengine miaka 7, wengine miaka 10, eti hawapati nafasi kabisa ya kuweza kuswali kablia na baadia. Kweli ataswali swala nyingine ambayo hivi tunaisema. Kwa hivyo hii ni sunna madfuna, imezikwa kabisa, yambaghi ihyauha, yatakiwa Waislamu wote tufanye bidii tuihuishe. Kwa hivyo wakati wa balaa kama wakati huu tulionao, matatizo kwa Waislamu, maradhi, mambo ya riziki, milango imefunga, familia zimekuwa mbalaa, haijulikani nani mkubwa nyumbani, ni baba au mama au mwana. Basi Muislamu ukiona shida kama hiyo, kithirisha sunna, na mimi nikithirishe sunna na mwingine sunna. Halatul ula. Alhalatu thania, hali ya pili ambayo yatakiwa kuswali sunna kwa wingi. Somo tunalochukua katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni inda qiyami bid'awati ila Allah wa taabatiha wa mashakiliha, ni wakati unaposimama kufanya dawa, al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Ukisimama kufanya hii kazi ya Allah ngumu, kazi ya mitume ambayo ina mashakil, ambayo ina mitihani mingi, basi simama kuswali sunna kwa wingi. Yashangaza baadhi yetu sisi ambao ni maduat, subhanallah, hana cha kablia, hana cha baadia, hana sunna, hana nafila, hana tatawu, hana fadhila. Hayo yote ni majina ya hizi sunna. Basi dawa itakwenda vipi? Dawa, matatizo yaliyoko ni mazito, yahitajia daia kujikurubisha kwa Allah saa zote, hasa katika swala. Hata sisi wanaume ndani ya majumba, wakati tunaposimama kuamrisha watoto wetu, Wake zetu, jamani, mbona hii dini mwafanya hivi? Mbona swalamu umekuwa ni wazembe? Mbona mke wangu hutaki kujifunika na kujisitiri Kiislamu? Basi ukitaka ufaulu, simama na sunna nyingi, simama na sunna nyingi. Allah tabaraka wa taala atakupa taufik na Allah atakujalia hiyo dawa yako itakuwa yenye kufaulu. Ad-dalil, dalili katika Qur'an, Allah tabaraka wa taala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye ndio imamu duat, al-imamu al-amirina bil ma'ruf wan-nahina anil munkar. Mkubwa wao ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala amwambia, wataka kufaulu katika dawa, wataka kufaulu wakati kuna mashakil, wakati wapingwa na kufar, wakati hukubaliwi na wafanya bidii, amwambia swali kwa wingi sana, na akatekeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fungua sura ya karibu kabisa ambayo ni suratu Al-Muzammil, Suratu Al-Muzammil, ya ayyuha al-muzammil qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Subhanallah, subhanallah. Mtume afanya dawa, amechoka kweli, amfanya dawa sawa sawa, ameswali faradhi, ameswali na sunna. Sunna za kawaida kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni faradhi kama hii tarawih na kama tahajjud kwa Mtume ni faradhi. Alipokwenda kupumzika, ambiwa ya ayyuhal muzammil, wewe unayojifunika funika nguo kwamba umechoka, qumil laila, simama uswali usiku. Lakini ashamaliza swala za wajibu za faradhi, aambiwa simama. Na Mtume alisimama? Hakusimama? Mama Aisha anasema alikuwa akisimama hata tatawara makadama, mpaka miguu yake inavimba, miguu yake inavimba. Kwa sababu ya nini? Ataka kufaulu katika hii kazi ya dawa. Huwezi kufaulu katika kazi ya dawa na nyumbani huna sunna, alafu waambia watoto wako wasimame na swala, wasimame na tabia nzuri, wasimame na dini, wewe waswali faradhi peke yake, utafaulu wapi? Misikiti yetu sisi maduat hatuwezi kufaulu na misikiti na shida jamaa. Misikiti, mashehe na wenye kusimamia dawa, licha ya mashehe, hata wale wenye kusimamia dawa tu na kusimamia misikiti, wallahi tabu, na huwezi kujua mpaka uwe labda wauliza au na wewe uingie katika kundi hilo. Wallahi utasikia wewe maudhi, utasikia kukerwa, utasikia kila ufanyavyo sivyo, msikiti mkwa wa fulani na fulani na fulani, hawa ndio wajifanya sana hawa, yani subhanallah. Na hakuna unachofaidika wewe cha kidunia, wafanya kwa sababu mambo yasisimame, msikiti usiende kombo. Lakini kuna watu hawaridhiki, hawaridhiki kabisa. Wengine pia hawataki kukusalimia, kukusalimia pia hataki. Ukitafuta tafuta, kwani huyu bwana hapa msikiti hapa Masjidi Musa nilikosana naye, tushawahi kupishana, hakuna nini, huyu ajifanya sana, achukua kama msikiti wake, ajifanya ndiye ataweza. Hebu jamaa, twendeni zetu, twendeni zetu. Yani mpaka watu pia waambiwa msimsikilize, msimwangalie, msifanye. Kampeni zingine zinakuja za ajabu. Sasa wewe na wewe mwenye kusimamia msikiti leo, na ndugu zetu labda wako hapa akina Ustadhi Ali na wengineo, tufanye nini jamaa? Ustadhi Musa, tufanye nini? Na haya pole, sisemi mimi sijui ya hapa, lakini yaweza kuwa kuna, mimi najua ndio mambo yaliyoko misikitini, ndio yaliyoko. Simama usiku ufanye dawa, simama kila wakati ukipata nafasi, zungumza na Allah tabaraka wa taala, bila ya faradhi, bila ya kablia na baadia. Simama saa zote, Allahu akbar, Allahu akbar. Mtume aliambiwa simama, simama uswali. Kwa nini usimame uswali? Allah mwambia inna sanulqi alayka ish qawlan thaqila, tunataka kukuletea maneno mazito, maneno ya dawa, ubalighishe, ufikishe. Na haya maneno ukianza utaona balaa wewe Muhammad, utaona balaa kweli kweli, utaona maudhi, utaona kila aina ya kufanyiwa makruh. Kwa hivyo kumi laila illa qalila, simama isipokuwa uache sehemu ndogo, zidisha, simama siku nyingine, punguza siku nyingine, kwa sababu inna sanulqi alayka Qawlan thaqila, twataka kukupa jukumu kubwa. Hilo jukumu bila ya kuswali kwa wingi, kusimamisha swala za sunna mutlaka kwa wingi hutoweza. Kwa hivyo wanazuoni wakasema misikitini, kila maidani katika mayadini dawa, majumbani, simama sana uonekaniwe kuwa waswali, Allah kuone, alafu insha Allah uone matokeo yake yatakuwa vipi. Mtume sa salam alidumu mpaka ikafika mahala sasa ambiwa waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, watu waja waja waingia. Ilikuwa ni kazi kubwa. Yadkhuluna fi dini llahi afwaja, sikumwambia mtu njoo usilimu alafu atakuja afwaja, la, nyuma huku kuna mambo mazito, mambo magumu, nayo yatakiwa uswali sunna za sunna kwa wingi. Jambo la tatu ambalo ni la mwisho ambalo latakiwa hizi sala za sunna tujifundisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tudumu zaidi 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 kuswali sunna, kuswali sunna. Ndugu zangu Waislamu, ni inda nuzuli almusiba wal aqabat fi hayati almuslim. Muislamu yeye peke yake, tofauti na hali ya kwanza, akipatwa na musiba, akipatwa na msukosuko, akipatwa na mambo mazito, kazi zake zimeharibika, maradhi tofauti tofauti, mambo magumu, ukitaka kufaulu simama na swala, na si swala ya faradhi, kwa sababu hiyo swali pekee kila siku, na sio hizi suna za rawatib, ongeza suna nyingine. Na alhamdulillah Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha sunna. Ikiwa umechoka kusimama, basi swali kwa kufanyaje? Kukaa. Hata hii tarawih, kuna baadhi ya watu anakwenda waswali raka mbili, basi ukimwangalia subhanallah, ashalala. Mwingine magoti namna mtu mzima kama ambaye ampigwa na fimbo ya kichapati ya chapati kule nyumbani, ampigwa magoti na mkewe, hawezi, watu wasimama, yeye bado. Vipi wewe bwana? Imamu asimama, Allahu akbar, watu wasimama, yeye bado atembelea magoti mpaka kule. Lakini usiende kulala, swali angalau kwa kukaa, sogea nyuma au mwisho wa safu, swali kwa kukaa. Ukiona uko vizuri simama. Mtume sallam yeye alikuwa saa nyingine anaswali kwa kusimama na saa nyingine sallallahu alaihi wasallam anaswali kwa kukaa. Kwa hivyo haingewezekana kama tunafahamu haya tuone watu wengine wamelala kule, mara simu zimepotea, mara viatu hakuna. Haya ni mambo ya ajabu kweli kweli. Na wengine waja wachaji simu sijui wapi huku na huku, alafu yapotea, alafu waja nimejua simu. Wale waliolala huko shauri zenu, mtajipanga. Sawa watu kwa jamaa. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala, ukiswali swala hizi kwa wingi, wallahi uwe na msiba gani, uwe na matatizo na heka heka, Allah tabaraka wa taala kuondoshea, kama alivyopokea al-Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha hazabahu al-amru, akipatwa na jambo lolote nzito, jambo si la kawaida katika maisha yake, la mpa fikra, la mtatiza, sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanyaje? Faragha ila salah, wa fi riwaya fazaa ila salah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakimbilia kuswali. Akija kusikia tu kuna hivi jambo zito, jambo la hasara, jambo la kufiliwa, jambo la vipi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anakimbilia sala, anakimbilia sala, Allahu akbar, anasali kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu anafahamu swala hizi za sunna kwa wingi zinaondosha yani ile humum na ile stress na ile depression kwa ajili ya kuziswali. Mtume alipofanya hivyo na masahaba radhiallahu taala anhu hawakuacha, na watu wema waliopita katika salafu na salih tabi'in, kisha baada ya tabi'ina ni nani? Tabi'i tabi'in, Mtume, as-sahaba, tabi'in, na kisha tabi'i tabi'in, kisha baada ya tabi'i tabi'in kina sisi tabu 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 tabi'in, shekhe tabu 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 tabi'in. Allahu akbar, tabu kweli kweli, Sheikh, Allahu akbar, subhanallah. Sasa angalia Mtume baada ya kulitekeleza hili, kila akipatwa na mazito anakimbilia sala, kila akipatwa na msiba anakimbilia sala, Kila huzni na gham na ham akimbilia sala, na masahaba nao wakahifadhi. Al-Hafidh Ibn Kathir katika hii aya hii ambayo tulikuwa tunaisoma, yenda kusoma, anasema Abdullah ibn Abbas, sanadi ya kutoka kwa Ibn Kathir mpaka kwa Ibn Abbas, nuiya biwafati akhi, alipewa habari za kifo cha ndugu yake. Nani aliyepewa habari hizo? Abdullah ibn Abbas. Wa huwa fi safar, Abdullah ibn Abbas alikuwa safarini, safiri, ana mnyama wake iwaenda, kama ni farasi kama ni ngamia. Akaja akaletewa habari, Ibn Abbas, wewe waendelea kusafiri, lakini kule ulikotoka nduyo ashakufa, huna ndugu tena, kufa kakako. Alifanyaje na yuko safari? Fatanaha ani tariq, Abdullah ibn Abbas alitoka katika njia, akamuondosha farasi wake njiani. Fa anaha rahilata, akamsimamisha akamteremsha asimame. Faqama yusalli, Abdullah ibn Abbas akasimama akasali. Faraka rak'atayn, akasali raka mbili. Fa atala fihi aljulusa wassujuda, katika hizo raka mbili Abdullah ibn Abbas akarefusha yani kikao pale kusoma dua na vile vile sijida akawa anarefusha. Thumma sallam, kisha akatoa salamu, kisha akaendelea na safari yake. Wa huwa yakulu, na huku anaendelea kusoma, wastainu bisabri wassala wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Allahu akbar. Ibn Abbas alijua ndugu yangu nampenda na ni msiba mkubwa na ni huzun, aliweka kipando pembeni, kasali raka mbili. Alipomaliza akiondoka, akasoma hii aya katika Suratul Baqara, wastainu bisabri wassala wa innaha lakabiratun illa ala alkhashin. Na hii aya utaona katika hii sura moja Allah tabaraka wa taala ameikarrir mara mbili. Hapa katika hii aya ni aya ya 45, wastainu bisabri wassala wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin. Kisha hiyo hiyo Bakara katika aya ya 153 akaikariri kuirudia mara nyingine, akasema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bisabri wassala, ista'inu bisabri wassala inna Allaha ma'as sabirin. Inna Allaha ma'as sabirin. Allah tabaraka wa taala ameirejelea hii aya mara mbili. Ndugu zangu Waislamu, hakika sisi kweli hivi tulivyo hatuna mazito, umma kwa jumla hatuna mazito, tuna mazito mengi sana. Tunaona miji namna inavyokwenda na vijana namna balaa ilivyoingia. Wizi umekuja, ulikuwa hakuna wizi huo wazee waliopita, leo umekuja. Uliona wapi miaka iliyopita kuibiwa chemba za maji machafu za choo na mashimo, mabarabarani zaibwa, mitaani huibwa. Subhanallah, uliona wapi mambo haya? Ukichukua taa globu tu ya shilingi 100 ukaweka ile balbu pale nje, ishakwenda. Uliona wapi mambo haya? Msikiti fulani katika misikiti ya Mombasa wameweka CCTV na wengine mshasikia, basi ikaibiwa viatu, akaonekana yule mwenyewe aliyoiba. Baada ya masiku wamekuja wameing'oa hii CCTV yenyewe, sasa hii inayomulika watu hii, wakaenda wakaing'oa, wakadhani kuwa ndio hawataonekana. Yani imekuwa misikitini pia balaa iliyoko ni balaa kubwa sana. Mombasa hii hivi tuko si mbali, hapa hapa Mombasa, msikiti mmoja katika misikiti yetu, kijana ambaye vuta unga, Allah tabaraka wa taala hifadhi vijana wetu, si mambo wallahi ya ajabu haya mambo ya ajabu sana. Akaona misahafu imeletwa mipya, tena ilikuwa ni Ramadhani ya miaka ya nyuma hii, akiangalia akiangalia, basi akaona hii nikipata hii misahafu mimi msahafu shilingi 150 tu, sitaki 500 400. Basi kijana kifupi kweli kweli, mtoto mdogo amaliza primary peke yake, bado mfupi, lakini misahafu yawekwa juu kule imewekwa. Wajua alifanyaje? Alichukua hii misahafu mingine akaipanga chini hii misahafu, kisha akakanyaga hii misahafu kuchukua misahafu mikubwa. Mishomoroni hapa, mmoja katika misikiti, kijana wa Kiislamu, mzee ambaye ajulikaniwa khamsu salawat, La tafutuhu takbiratul ula fil jamaa, lakini kofia zake nzuri zile za 20,000 kwenda mbele na nini. Basi yule mzee ajulikaniwa apenda kuswali pale katika dirishani, na pale dirishani kuna njia ya pita. Haya Rajab, haya ambayo ninayasema Rajabu hii iliyopita, sasa tuko Ramadhani. Kijana kumba mtime pole pole, mtime, mzee akaingia, mzee akaswali sunna, kijana akamwacha. Lakini wakati wa faradhi na watu wa swala, akaangalia hakuna anayekuja, wengine washakuja, wengine bado wako mbali. Wallahi aliingiza mkono dirishani akamvua mzee kofia ya thamani, kofia ghali, akaenda nayo. Na mzee fi sala, mzee rakiun yad'u Allah tabaraka wa taala, kofia ikaenda. Sijui utavunja swala au utafanyaje? Ukifanya hivyo pia alafu akumbuka alikuwa ni swala gani? Hata iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in ilikuwa ni kofia, ni ile ya juzi. Sijui sasa utakuwa waswali na huku angalia, subhanallah, hao watu yani sisi tumefikia hapa. Yatakiwa umma wa Kiislamu uswali na usimamishe sala za sunna na kujikurubisha kwa Allah mara ngapi? Jambo la pili katika hayo hayo, ile nukta ya pili, sisi tuamrisha mema na maovu, hususan majumbani. Wengine tumelemewa. Wajua leo majumbani kuna rais, kuna waziri mkuu na kuna raia. Mamjua rais nyumbani ni nani na waziri mkuu ni nani? Na raia ni nani? Baba ndiyo raia. Siku hizi baba ndiyo nini? Ndiyo raia. Waziri mkuu ni mama, mama ndiyo waziri mkuu. Huyu waziri mkuu achukua amri kutoka kwa rais, president. Rais ni nani? Ni mtoto. Anachotaka mtoto ni lazima wewe raia baba utafanya. Tena atamwambia waziri mkuu, mama, mnunulie mtoto, mnunulie Infinix, mnunulie sijui Samsung 28S, sijui kama ifika 28, 28S. Watu wote everybody is having. Mkiwa kwambia wewe mtoto wajua muonyesha unyonge, mtoto ni na simu za haribu, wajua. Sasa utakataa vipi? Na amri kutoka kwa rais ikaja kwa waziri mkuu, inkuja kwako raia, utafanyaje? Sema inshallah, inna Allaha ma'as sabirin, ma'as sabirin, na ni hivi. Kwa hivyo bala tutatakiwa kila tunaposimama na dawa, al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, tukithirishe sala za sunna, tutafaulu kuanzia ngazi za juu, maimamu, maduati, mashehe na wenye kusimamia misikiti, na sisi kila mmoja anatakiwa awe ni daia. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameletewa aya, kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani. Kila anayemfuata Mtume sallam atakiwa afanye nini? Fanya dawa. Jambo la mwisho, kila ukipatwa na shida sali sali, Allah tabaraka wa taala atakupa usahali na atakupa takhfifu. Leo tusimame hapa, tukijaliwa inshallah katika wiki itakayokuja. Na washukuru huu msikiti yote yote, lakini hivi sasa Mombasa katika statistics na data za wenye kusikiza darasa, Masjid Musa number 1 kwa sasa, sijui kesho na kesho kutwa. Hii ni kazi kubwa yafanyika kwa sasa, lakini mgema akisifiwa tembo hutia nini? Siku hizi hutiwa na mikojo. Haya, mubaki na mzizi kuwa wazuri sana, na si kwa shehe mimi na mwingine, mashehe wote wanaokuja mjitolee kwa wingi, msikize durusi, tupate fikhi. Ramadhani ikimalizika tuwe katika hali nyingine. Kila aliye na mazito Allah tabaraka wa taala amsahilishie ya rabbal alamin. Wale waliokuwa na maradhi, ndugu zetu watu wazima, Allah tabaraka wa taala awape shifaa. Wale walioko katika safari zao za halali, safari za umra katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Allah takabbalu na warejeshe salama ya rabbal alamin. Na kila ambaye mambo yake yamefunga, Allah tabaraka wa taala atamfungulia. Innahu ala kulli shay'in qadir. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.